Mahafali ya saba ya CHAWAKITA SUMAIT ambapo yamefanyika hapa katika moja ya kumbi za mikutano katika chuo cha Abdurrahman Sumait. Mengi yameweza kuzungumzwa hapa yakilenga kukienzi, kukidumisha na matumizi mazuri ya lugha ya Kiswahili.
Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima tunapenda kukaribisha katika kongamano la kuwaaga viongozi na wanachama wahitimu wa CHAWAKITA SUMAIT 2025. Kama ilivyo ada yetu, Walumbi wa lugha ya Kiswahili, nitumie fursa hii kutoa pongezi za dhati kwa nyote mlioitikia wito huu na kushirikiana nasi katika kongamano hili la Kiswahili. Waswahili tunasema jifya moja halinjiki chungu. Kwa hiyo kupitia mashirikiano yetu ndiyo msingi wa kuimarisha CHAWAKITA na kuendeleza lugha ya Kiswahili kwa ujumla. Ndugu mgeni rasmi, CHAWAKITA ni chama cha kitaaluma ambacho kifupi chake ni maneno Chama cha Wanafunzi na Wahitimu wa Kiswahili Vyuo Vikuu na vya Kati Tanzania, ambapo ni moja kati ya tawi la CHAWAKAMA, yaani Chama cha Wanafunzi wa Kiswahili Afrika Mashariki. CHAWAKITA ni chama kilichoanzishwa mwaka 2018 huko Dodoma na makao makuu yake ni huko huko Dodoma. Ndugu mgeni rasmi, CHAWAKITA kimeundwa kwa ngazi mbalimbali zikiunganisha wanachama kutoka vyuo mbalimbali vinavyofundisha somo la Kiswahili Tanzania. Na Chuo Kikuu cha Abdulrahman Al-Sumait ni tawi mojawapo la CHAWAKITA la chama hiki. Lengo ni kukuza na kukiendeleza Kiswahili ndani na nje ya mipaka.
Kaniganda hanitoki na kwambia, sangara kanikanyaga, hali yangu taabani. Mganga kajitahidi sangara huyu kutoa, amepata ushahidi kuwa kiumbe mbaya. Kwangu mimi amezidi, mguuni kubakia. Sangara kanikanyaga, hali yangu taabani. Neka kutathmini, maswali kujirudia, kanikanyaga kwa nini sangara nisomjua? Mimi nilifanya nini? Jibu halikunijia. Sangara kanikanyaga, hali yangu taabani. Enyi viumbe wenzangu, hebu tuwe na imani, tusikanyage wazungu na Waswahili yakini. Mmoja hata kwa chungu, wote ni wenye thamani. Sangara kanikanyaga, hali yangu taabani.
Mheshimiwa mgeni rasmi katika mahafali haya, Katibu Baraza la Kiswahili Zanzibar amezungumza yake ya moyoni.
Sangara kanikanyaga kwenye maudhui mbalimbali, lakini wenzangu hawakuwa tayari. Kwa vile hili shairi limenigusa sana, nimehisi bora nilitie kwenye kitabu na washairi shirikizi wenzangu. Hii ina maana kuwa yoyote yule ambaye mwanafunzi amefanya kazi kwa mwalimu wake, Dr. Nawaja hapa anakufundisheni kile ambacho mnafundishwa ni muhimu sana kwa mustakabali wenu wa baadaye. Kwa hiyo usitupe kitu chochote ambacho umetunga. Kama wewe ni mtunzi mshairi, umetunga kazi yako, basi tafadhali kusanya kazi zako, siku yoyote utachapisha. Lakini pia tuhakikishe kuwa tunaungana pamoja. Sisi CHAWAKITA tuna wahariri, si ndio? Nimeambiwa kuna mhariri pale. Tunaweza kufanya kazi zetu na kuandika na baadaye tukawa wajasiriamali wa Kiswahili. Dr. Nawaja hapa tayari mjasiriamali, si ndio? Kwa hiyo tujitahidi, tunaweza kuingia kwenye mashindano mbalimbali, kazi ziko nzuri. Walimu wetu hawa wanatupa mambo mengi ambayo yanaweza kutusaidia kusonga mbele. Na hapa CHAWAKITA Sumait, CHAWAKITA Suza, CHAWAKITA Mwalimu Nyerere, kuna vipaji vya hali ya juu.
Kwa hiyo msipoteze hivi vipaji vyenu.
Wahadhiri wa chuo kikuu cha Abdurrahmani Asumait wamezungumza haya hapa katika mahafali haya ya CHAWAKITA.
Mimi ni Msudani, lakini sasa mimi Mzanzibari kabisa. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kutoa shukurani zangu na dhati wa jumuiya nzima ya Zanzibar kwa kunipokea. Naiona nipokea wanaendesha gari au kufanyia manunuzi pia. Sasa yani nimezoea kila mtu na yani I would like to say that I see that while I was driving, while I was shopping. Na pia ni kuchukua fursa hii kwa wanafunzi wa lugha ya Kiswahili kwa kunipa fursa hii. Hivyo napenda wapongeza wale waliomaliza masomo yao na kuwatia moyo wale wote waliofanikisha masomo yao kwa bidii ila waweze kutimiza malengo yao.
Kushirikiana nanyi katika sherehe hii ya kuaga wahitimu wetu wanachama wa CHAWAKITA chuoni hapa, wakiwa tayari wanaelekea kukamilisha mafunzo yao ya miaka mitatu na baadaye kurejea katika jamii kwa ajili ya kutoa mchango kwenye ujenzi wa taifa letu. Ni heshima kwamba wameingia chuoni hapa na wamekuja kuchukua taaluma mbalimbali ambazo zitawawezesha kurejea katika jamii kwa ajili ya kutoa mchango kwenye taifa letu hili. Kwa vile ni wanafunzi wahitimu upande wa lugha, na sisi kwa muda huu tunakamata nafasi hii ya idara ya lugha chuoni, tunachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati kwa kuweza kuhitimu mafunzo yao ambayo haikuwa rahisi kufikia hatua hii, isipokuwa wamepitia changamoto mbalimbali na pia wameonyesha subra na utulivu wa hali ya juu hadi kufikia hatua hii muhimu ambayo inawapelekea sasa kuhitimu mafunzo hayo. Kwa vile ni wahitimu wa lugha ya Kiswahili, tuzungumze kwamba lugha ya Kiswahili hii kwa leo imekuwa ni bidhaa adhimu na adimu duniani ambayo inahitajika kila uchao katika kila pembe ya dunia. Kwa hiyo tunawahusia kwamba baada ya kukamilisha mafunzo haya waende kujitayarisha kwa ajili ya kutafuta fursa mbalimbali ambazo duniani zitangazwa kila uchao, kwa sababu leo Kiswahili kimekuwa na soko duniani, ambavyo vipo duniani na leo vina soko sana. Kwa mjiandae kwa silaha mbalimbali, ili ikihitajika mtu kwamba anahitajika mtu mwenye sifa hizo muwepo, ili tusije kama wale aliowazungumzia Shaban Robert kwamba hatutafuti bakora au fimbo mpaka pale ambapo tumeona nyoka. Tutafute bakora tuwe nayo dhahibu, kama ambavyo Waswahili wanatuambia hamadi kibindoni, ili fursa ikitokea tuwe tayari tushajiandaa kwa ajili ya kuziendea fursa hizo ambazo leo tunaamini duniani zipo, na mara kadhaa watu wanakuja kwa ajili ya kutafuta hizo lugha hapa nchini kwetu. Kwa hiyo nitoe maelekezo hayo na niwaelekeze ndugu zangu ambao wamemaliza hapa chuoni kwamba hii hapa ni hatua tu ya elimu, lakini elimu haina mwisho. Watu wajiandae kusoma zaidi, kufanya tafiti mbalimbali katika lugha ya Kiswahili na lugha mbalimbali za dunia, ili zenyewe ziwainue katika hali ya kutambulikana duniani. Kama mtaingia kwenye kuandika kwenye jono mbalimbali, makala mbalimbali za Kiswahili, ni fursa ambayo baadaye inaweza kukutoeni katika dunia mkaonekana kwamba ni watu ambao unaweza. Leo duniani mara nyingi watu hawategemei interview. Ukitafuta kazi wanakuambia, wanakuuliza kazi ya nyuma ambayo umeifanya. Je, unakuja kuomba kuwa mkalimani? Hebu tuoneshe ulisha tafsiri kitabu gani?
Kwa mtu afanye kazi ndogo ndogo, ajiandae nazo, achukue, ajenge uzoefu ili baadaye dunia, nchi yetu itamtambua na dunia itamtambua, itakuwa ni njia ya kutoka kwa ajili ya kwenda kutafuta shughuli nyingine mbalimbali.
Viongozi wastaafu na viongozi ambao wamekabidhiwa kijiti leo hii walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa wahitimu. Wahitimu tunaenda kumaliza chuo na sisi ni wahitimu ambao tupo katika somo hili la Kiswahili. Kwa hiyo nasaha yangu kwamba kwanza huko ambako tutaenda kuweza kufanya kazi au kukaa kuweza kujishughulisha, tuendelee kuweza kuitumia na kuweza kuwakosoa wale wote ambao wataiharibu lugha ya Kiswahili, kwa sababu matumizi yamekuwa ni ya kiholela katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kama sisi ni wanafunzi ambao tumesoma somo hili, basi tujitahidi sana katika kuweza kuwakosoa. Lakini jambo lingine, tusisite kuweza kuzingatia fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza kutokana na lugha ya Kiswahili. Kwa mfano, kushiriki katika makongamano mbalimbali, kushiriki katika warsha, lakini kushiriki katika mafunzo mbalimbali ambayo yanatokana na lugha ya Kiswahili. Ima nije kwa upande wa viongozi ambao leo hii watapatiwa majukumu rasmi, ambapo tunajua kwamba kwanza uongozi ni jaa, na kama ni jaa basi kila baya hutupiwa. Kwa hiyo naomba sana viongozi ambao watachukua nafasi hii kuchukua kijiti leo rasmi, basi wapambane na waone kwamba kila baya litawakuta, lakini waendelee na msimamo wao mzuri ili waweze kufanikiwa katika yale malengo ambayo wamejiwekea. Mwisho kabisa, nitangulize shukrani zangu za dhati kwenu, na nimesimama hapa kwa niaba ya viongozi wote wastaafu ambao tulimaliza katika awamu iliyopita. Na nimalizie kwa shairi hili: kijiti wangu chukua, chukua usikiache. Kijiti wangu nyanyua, nyanyua usikitupe. Kijiti wangu pokea, pokea sihuzunike. Toa mwanangu kijiti, jukumu la kupatia. Kijiti sikuegemea, kuegemea tukiti. Kijiti sikuvalia, kujivalia tusuti. Kijiti sikujilia, kujililia minoti. Toa mwanangu kijiti, jukumu la kupatia. Kijiti hiki unuka, unuka uzingatie. Kijiti toa haraka, haraka usibwagie. Kijiti hiki natoka, natoka nisirudie. Toa mwanangu kijiti, jukumu na kupatia.
Zeana Khalfan Said, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait kinachopatikana Chukwani, nikiwa kama naibu katibu mstaafu katika chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu na vya kati Tanzania almaarufu CHAWAKITA. Natumai mengi yataendelea na yataendelezwa kutokana na pale tulipopaacha. Kama sisi tulikabidhiwa majukumu na tukayaendeleza mpaka tulipofikia hatamu yetu, na leo tunayakabidhi majukumu hayo kwa wengine ambao watashika nafasi ama watakaimu nafasi tulizokuwa nazo. Kwao naona mengi mazuri na naamini wana mengi mazuri ambayo watayafikisha na watawasilisha kwa wengine.
Changu mimi ni mhazini au kwa Kiswahili chengine tunasema mshika fedha. Na katika chama chetu hiki tangu tumeshika sia uongozi mpaka sasa hivi leo tunahitimisha, tunawapa wengine kijiti. Mafanikio ambayo tumeyapata kwanza ni kushiriki katika makongamano mbalimbali ya Kiswahili kwa ajili ya kutafuta fursa. Mfano tulishiriki katika kongamano la kimataifa la Kiswahili ambalo lilifanyika kule Morogoro, na hili la juzi la maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, yaani Masikidu, pia tumefanikiwa kushiriki kwa namna moja au nyingine tukiwa kama CHAWAKITA Sumait. Kwanza tukiwa kama Waswahili tukipende Kiswahili kwa sababu Kiswahili ni fursa. Mtu asikibeze akaona kwamba kuongea Kiswahili bila ya kuingiza neno lolote la Kiingereza ni ushamba. Kiswahili sasa hivi kinajulikana kama ni moja kati ya lugha ambayo inaweza ikaunganisha watu na ina misamiati mingi. Hivyo tukithamini, tukilinde, kwa sababu Kiswahili ndiyo tunu ya Afrika.
Hakika uongozi ambao kwamba tumeuchagua mara hii ni uongozi wa mfano ambao unaongozwa na mwenyekiti Mama Bisamira. Hakika huu uongozi na uona mbali sana, kwa sababu jitihada ambazo kuwa anazifanya mama huyu Katika kuhakikisha chama hichi cha CHAWAKITA hapa Sumait kinaendelea kukua hadi siku, yani siku hadi siku. Kwa kweli tunategemea yajayo ni mazuri zaidi katika uongozi huu wa CHAWAKITA 2025 2026.
Jina langu naitwa Ismail Masudi Bakari, ni naibu katibu mkuu wa CHAWAKITA mstaafu, ila kwa sasa ni katibu mkuu CHAWAKITA Sumait. Kikubwa zaidi ni wajuze tu wanachama wa CHAWAKITA kuwa inshallah panapo haina majaliwa, uongozi mpya tumekuja sasa, na tumekuja tumeona baadhi ya mistakes ama tumeona baadhi ya makosa ambayo yalifanyika hapo mwanzoni. Tupo kwa ajili ya kurekebisha makosa hayo na kuona kinamna gani chama chetu kinazidi kuwa mbele. Kikubwa zaidi ambacho tumekilenga ni kuona kinamna gani tunaenda kuinua vipaji. Tunafahamu tupo na wanafunzi wenye vipaji wengi wengi sana, lakini wengi zaidi vipaji vyao vipo chini kwa sababu havijadhihirishwa bado, havijaonekana. Lakini tukiwa kama CHAWAKITA uongozi mpya, tupo na azma kubwa tu ya kuweza kuinua kila kipaji cha mwanafunzi kiweze kuthibitika na kuonekana na watu ili kuweze kumsaidia yeye katika harakati nyingine za kimaisha. Kikawaida tunahisi kwamba kuchanganya lugha, kuongea lugha ya Kiingereza, kuongea na lugha nyingine za kisomi tunavyoamini, tunahisi ndo utaalamu ama ndo kukua kiakili, lakini sivyo hivyo. Kuna kila haja ya kuweza kudumisha na kuienzi lugha yetu, kwa sababu Kiswahili ni lugha yetu, lakini pia ni tamaduni yetu. Kwa hiyo tuna wataarifu ama tunaongea na ujumbe huu wafike pia Wazanzibar pamoja na Tanzania kiujumla kwamba kutunza kilicho chako maana yake ni unatunza thamani yako kwa ajili yako wewe na kizazi chingine kijacho.
Hiyo ndivyo ambavyo wahitimu hawa wamekwenda kuhitimu awamu yao mwaka 2025, ambapo wamezungumza mengi na kuwataka viongozi ambao wameshika kijiti hivi sasa kuhakikisha kwamba wanalisongesha vyema gurudumu hili. Hizi ni ripoti za Leaders TV, nikiripoti kutoka katika viunga vya chuo cha Abdurrahman Sumait. Mimi ni Mahir Saidi, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.